Na watu wasiojulikana. Mwanasiasa huyo amekuwa nchini Ubelgiji kwa matibabu, lakini sasa anasema yuko tayari kurudi nyumbani. Tundu Lissu alizungumza na mwandishi wetu Zuhra Yunus aliyemtembelea hospitalini na kuelezea kando na hali yake ya kiafya, hali ya upinzani ilivyo nchini Tanzania.
Naendelea vizuri sana. Nilipigwa risasi 16 kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Nimetibiwa sehemu zote, hizo zingine zimepona. Sehemu iliyobaki ni ya mguu wa kulia ambako kulikuwa na mfupa ulivunjika kabisa wa juu ya goti na huku kwenye nyonga. Kwa sehemu ambayo madaktari wamehangaika nayo tangu nimekuja hapa Ubelgiji ni hii sehemu ya mguu wa kulia. Ndio maana unaona nimefungwa lichuma kubwa hapa. Nawaambia watu wangu nyumbani kwamba ninalia antena mguuni, wanacheka. Kwa naendelea vizuri kwa jumla.
Kuna wakati nakumbuka kulikuwa kidogo kuna mgongano wa malipo yako ya matibabu. Kama sikosei, ilikuwa kwamba bunge lilikuwa lina haki ya kukulipia matibabu. Sijui mlifikia wapi na suala hilo.
Mpaka sasa hivi bunge halijalipa hata senti moja ya matibabu yangu, na bunge halijalipa hata senti moja ya fedha ya mimi kujikimu, mimi pamoja na mke wangu ambaye amekuwa ananiuguza tangu tarehe 8 ya Septemba ya mwaka jana mpaka hapa tulipo. Kwa bunge halijalipa matibabu pamoja na gharama za mimi kujikimu nikiwa Nairobi, nikiwa hapo Belgiji, hata senti moja. Sasa sheria ya bunge, tulitungiwa sheria mwaka 2008, na ile sheria inasema bunge litawajibika kugharamia matibabu ya mbunge anayeumwa pamoja na muuguzi wake ndani au nje ya Tanzania. Wabunge ambao wamekuwa wanaumwa wamekuwa wanatibiwa kwa gharama ya bunge. Barua ya mwisho tuliyoipata kwa katibu wa bunge inasema kwamba bunge halitalipa pesa ya gharama za matibabu kwa sababu Lissu hakufuata utaratibu.
Kama unavyosema, nini kinatokea katika Tanzania ya Magufuli? Na umetaja Tanzania Kikwete na wengine, lakini Tanzania Kikwete na wengine, upinzani unaweza kusema ulikuwa una nguvu, unakemea masuala hayo, lakini sasa hivi upinzani kama imeshikwa na ganzi hivi, si aghlab kusikia wakikemea sana kama ilivyokuwa zamani. Kwa nini?
Upinzani wakati wa Rais Kikwete, mimi nilikuwa mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani miaka 5 ya Kikwete. Sijawahi kutishiwa. Ndani ya miaka 2 nimepigwa risasi 16 wakati wa Tanzania Magufuli. Viongozi wetu wameuawa, watu wamepotea. Msaidizi wa kiongozi wa mwenyekiti wa Chadema Taifa amepotea tangu Novemba 2016, hajulikani alipo mpaka sasa.
Sasa kwa nini upinzani inaonekana hawana nguvu kama zamani?
Ngoja, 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 ngoja.
Kwa nini hawakemei masuala yote hayo?
Ngoja, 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 ngoja. Nachosema ni kwamba katika mazingira haya leo hivi tunavyozungumza, kuanzia mwenyekiti wa chama taifa, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, katibu mkuu wa chama, naibu makatibu wakuu wawili wa Zanzibar na wa Tanzania bara, wabunge wote wako mahakamani, shtakiwa kwa uchochezi, kumsema rais vibaya, au kufanya maandamano, haijawahi kutokea. Miaka 2 ya utawala wa Magufuli, sio kwamba wapinzani wamenyamaza, ni kwamba upinzani umeshambuliwa kwa ukatili ambao haujawahi kutokea. Tunakabiliwa na tishio la usalama na uhai wetu ambalo hatukuwahi kukabiliana nalo kipindi chote cha nyuma.
Kwa hiyo unavyoona suluhisho ni bora kukaa kimya, sio?
Hapana, sijasema tumekaa kimya, wala na wala hatujakaa kimya actually. Ni kwamba leo upinzani, vyama vya upinzani, viongozi wa upinzani wanapigania maisha, kwa maana kwamba wanauawa, wanaumizwa, wanatakiwa wafungwe. Sasa na sisi ni binadamu vile vile na tuna watoto.
Ni Tundu Lissu akihitimisha mazungumzo yake na Zuhra Yunus.
Tukizidi kusonga mbele, basi kazi yake.